Haijalishi una magonjwa ya kifafa, ninahakikisha na ninakuhakikisha, kwa sababu ninamjua Yesu ninayemtangaza katika maisha yako. Bwana ataenda kuyafanya na Bwana ataenda kukufungua. Karibu kesho asubuhi hapa tutakuwa na ibada ambayo yenye uamsho na ibada yenye kuwafungua wenye vifungo. Bwana ataenda kuwaponya. Haijalishi wewe ni mganga wa kienyeji, Bwana ataenda kukutua huo mzigo. Haijalishi wewe ni mchawi unasumbuka sana, Bwana ataenda kukutua huo mzigo. Lakini kama utakaidi katika hizi siku tatu, ninakuhakikishia nakupa siku tatu za uamsho ambazo wewe utakuja kuhakikisha maisha yako, haijalishi umeokoka, haijalishi umekufa, haijalishi labda umehama kijiji na matunguli yako, na ninakuhakikishia tena mara ya pili, mara ya tatu kwamba utamuona Mungu na utamuona Yesu ninayemtangaza katika kijiji hiki, kwamba ninakwambia Bwana wa Neema Taboteli kwamba Yesu yuko mahali hapa, anahitaji maisha yako, anakuhitaji wewe ambao unateswa na magonjwa, unateswa na nguvu za giza, unateswa na magonjwa ya kila namna. Yuko Yesu hapa. Kama karibu sana kesho kwenye ibada, Mungu aweze kukutendea, Mungu aweze kukuponya. Haijalishi una dini yako, haijalishi una mchungaji wako mzuri, lakini unateseka na kanisani unaenda. Haijalishi unaimba kwaya, lakini una mapepo na majini mahaba yanakutesa. Shida gani kuwa na dini nzuri lakini unateseka? Shida gani kuwa na dhehebu nzuri lakini una shida na mateso, usiku hulali. Unazo fedha lakini hulali, unazo fedha lakini hutumii. Kwa nini uteseke? Yuko Yesu tenda miujiza ambaye anayeweza kufanya maisha yako yakawa salama. Ninaenda kuomba kwa ajili ya kuaisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai,